And Wash ya Advance TV.
Na leo nimesimama na ninatangaza rasmi, wachawi wa hapa ni kama vidagaa, ni kama vidagaa vya Mwanza, hawana uwezo wa kuua mwanadamu aliye ndani ya Kristo Yesu. Wangekuwa na uwezo wangenishusha jukwani. Ninaruka, ninadonda, afya imejaa, mke wangu ana afya, watoto wana afya, hata mafua tumwi. Cha ajabu, mwambie jirani cha ajabu, mwambie jirani cha ajabu.
Cha ajabu. Cha ajabu.
Nataka nikwambie cha ajabu, hata spika yangu moja wameshindwa kuunguza. Kuna mchawi hapa, kuna mchawi hapa Nyambwela.
Hamna. Hakuna.
Nataka ukimbie unaogopa wachawi. Wanakujambia jambia usiku, wajinga hao. Waganga wa kienyeji ni wahuni, na ndio mko nao kwenye majumba ya ibada kila siku, wanakuambia na wao wana Mungu. Nataka nikutangazie Nyambwela, waganga wa kienyeji ni wahuni, na hayo waliokuvalisha kwamba ni ilizi, leo ichane kwa wembe, humo ndani utakuta mavi ya kuku. Yule kuku uliyempelekea ale na hawali broiler, wanakula kuku safi wa kienyeji. Alafu alivyomaliza kumla akachukua mavi ya kuku akachanganya na manyoya akachoma, akakufungia kwenye petroli leusi, akakwambia tembea nalo kila unakoenda, hili ndilo Mungu wako, hili ndilo litakalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu aliyefilisika akili usimcheke, muhurumie. Na ndio maana tukaona tujenge na jukwaa, labda watastuka watu wa mji huu waseme aho, kuna nini pale? Tuweke na vyombo hivi na wanakwaya mbalimbali, wastuke waseme kuna nini pale, kisha tuwape habari moja. Sema habari moja, sema habari moja ya kwamba unayemwabudu ni kweli ni Mungu, lakini sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Habari moja. Habari moja.
Kwa sababu Mungu wako anakupa vitendea kazi vya uharibifu. Mungu wako anakulinda na hilizi. Mungu wako anakulinda na chale. Unachanjwa chale mpaka unapokalia, wanakupaka majivu, yakikuwasha unasema umepakwa dawa. Acha ujinga, umefilisika akili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe siku moja chukua nyembe jichane mwenyewe, weka majivu yatakuwasha.
Amen.
Hiyo sio dawa. Wahuni wanakulia, wahuni wamekukalia. Na leo ninakwambia kwamba maneno haya ninayotamka hapa niliyatamka siku tatu mfululizo, nikijua kwamba watajipanga panga angalau hata niumwe mafua. Niko fresh, niko fiti ndani ya Yesu. Yaani Yesu analipa, yaani Yesu ni Bwana, yaani Yesu ni Mungu.
Amen.
Ukimkataa Yesu umemkataa Mungu aliye hai. Mungu wako akulinde bila hilizi godoro.
Amen.
Huyo Mungu wako anakuambia mume ili akupende lazima uende ukachukue ilizi umwekee juu ya mto, mara ukachukue dawa umlishe. Tunao wake wanaotupenda, hatujawapa dawa. Yesu Kristo ni dawa ya upendo. Ukimpata yeye umepata vyote. Kuna maduka mahali hapa, hapa Jangole, hapa hapa Nyambwela, yako maduka wanafungua mchana hadharani, watu wazima wenye mvi kichwani wanasema wanauza dawa ya nguvu ya kiume. Nataka nikwambie hayo ni majini. Hamna mwanadamu ambaye anaweza akatoka nje ya ndoa akasema yuko salama. Na hao wanaoniambia kwamba wanawake wanne, wanawake watano, wanawake sita, yeye mwenyewe ana suruali mbili, tena moja imetoboka, anawezaje kumlisha mke? Tuambie ukweli tumalize. Yaani ukimwambia mtu ukweli umemweka huru bwana.
Amen. Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Unakula dagaa wa Mwanza, suruali mbili, moja imechanika, umeshona shona na wembe na sindano, alafu unakuja unaniambia nataka kuongeza mke. Watakuwa wanawake wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani yuko kwenye ndoa anasema mimi ni mke wa pili, mimi ni mke wa tatu au wa nne au wa tano, nina raha zangu? Hayuko hata mmoja.
Hakuna.
Ukisha kuwa kuanzia mke wa pili, hiyo ni balaa, ni laana kuanzia kwa Mungu mpaka kwa mume wako mwenyewe. Alipokuoa alikuambia maneno matamu ya kwamba yule mwanamke niliye naye ni kama bibi yangu, kwanza yule mwanamke ni kama mama yangu, yaani nikikuangalia wewe ni sister du. Ulipofika ndani na wewe ukawa bibi kizee. Sasa hivi hakuangalii tena, anaangalia wa nje, kwa sababu mwanadamu akienda nje ya neno la Bwana amepotea. Bwana anasema aliumba mtu mume na mtu mke. Nje ya hapa huo ni uzinzi, nje ya hapa huo unaitwa uzinzi. Nataka nikwambie na kutangazia kwamba mume ni mmoja, mke ni mmoja, ndio ambao Bwana aliwaumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya majini, unaona ukirudi kwa mke wako tena haiwezekani. Mwisho anakuambia hebu tukuongeze, kuna dawa za kiume hapa, ongeza nguvu hapa. Nataka nikwambie kwamba umefilisika akili. Jiulize maswali ya kawaida. Unajua tunapohubiri, tunahubiri, wakati mwingine wanasikia na kuokoka, na wakati mwingine tunakuwa tumenawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niambieni kwa kawaida tu, sigara moja ya Embassy inauzwa shilingi ngapi?
300.
Sasa hivi shilingi ngapi?
300.
300. 300 ukivuta sigara nne shilingi ngapi? 1000.
1200.
Hiyo ndio sababu watu wa Nyamwela hawawezi kula nyama. Nataka nikwambie Embassy zinazidi kupanda bei, kipato chako ni 2000. Mwisho wa siku watoto wako wanaumwa utapiamlo, watoto wako hawajui nyama, wanajua vidagadagaa na ugali wa dona, kwa sababu pesa yako inaishia kwenye Embassy. Na Embassy yenyewe wameandika hii ni hatari kwa afya yako, wewe unasema ni safi kwa afya yangu. Nataka nikukaribishe kwa Yesu akupe akili mpya. Ukimpata yeye umepata akili, ukimpata yeye umepata maarifa, ukimpata yeye umepata ujuzi. Yani unafungwa akili zote. Kisa nimehubiri, akanisogelea anataka kuokoka. Alipomaliza kuokoka alikuwa na sigara mbili za SM mfukoni. Nilikwambia eh?
Hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kilichomtokea, kila akichukua ile sigara anataka kuivuta, anasikia harufu ya mavi ya mwanadamu yananuka sana. Akirudisha mfukoni harufu haisikii, anageuka na angalia hakuna. Usiku hawezi kulala bila kuvuta sigara, maana anasema sikia yeye asipovuta sigara usiku. Anasema bora unipe tu sigara kuliko unipe pilau na nyama na matunda, lakini nikakose sigara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimuombea barabarani, gari zinapita, nikiamini ya kwamba uwezo wa Kristo Yesu utakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja hii Jumanne katika ibada jioni, nilimwombea Jumapili jioni. Jumanne anakuja na ananiambia, yani tangu ulivyoniombea pale, sigara nilikuwa nazo mbili mfukoni. Nimefika nyumbani, kila nikijaribu kuvuta nasikia ni harufu ya mavi ya mwanadamu. Hata usiku nimejaribu nimeshindwa, zimevungukia mfukoni, na sasa sina kiu tena. Nikiona watu wanavuta sigara, mimi nasikia kichefuchefu, maana naona kwamba wanayavuta mavi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni uweza wa nani?
Wa Yesu.
Huo ni uweza wa nani?
Wa Yesu.
Hayo majumba ya ibada unayokwenda umewahi kusaidiwa namna hiyo?
Hapana.
Mtume, nabii, kiongozi yeyote uliyoko mbele yako amewahi kukusaidia namna hiyo? Na ndio maana tunakwambia ukimkosa Yesu Kristo umemkosa Mungu aliye hai.
Amen.
Tumesimama hapa kwa jina la Yesu, wewe ukasimama kwa jina la Mungu wako pamoja na tunguli, ukavaa na ilizi, umeshindwa hata kuloga spika. Hivyo basi saini kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu, ni mfalme wa wafalme, ni Simba wa kabila la Yuda. Ukimpata Kristo umepata vyote.
Vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana mmoja anateswa na ushirikina, akaambiwa ya kwamba ukija kwangu utakuwa tajiri. Huyo mganga alivyomdanganya, basi akasema mimi nitakuja ili niwe tajiri, maana kila jambo nalolifanya limefeli. Kijana yule akaenda kwa mganga, mganga akamwambia, tena ninavyoona ukoo wenu wote ni shida tupu, hata wale waliokufa kilichowaua ni hicho hicho ambacho kinakutesa wewe. Kwa hiyo inatakiwa ununue mayai manne, twende baharini. Wakaenda bahari ya Hindi hapo na mayai manne usiku, wakarusha la kwanza, akarusha la pili mganga, akarusha yai la tatu. Aliporusha yai la nne, anasema yule kijana, kilitokea kidubwasha cha ajabu ndani ya bahari, kikainuka kama kindege. Alafu akasema, unakiona kile? Kile ndicho kinachofanya matatizo katika nyumba yenu. Sasa unataka nikiachie kikumalize? Akatetemeka akamwambia, hapana, usikiachie mganga. Mganga akamwambia, sasa inatakiwa utoe sadaka ili niweze kukizuia kiweze kurudi tena kwenye maji. Kijana akiangalia mfukoni hana kitu. Akamwambia mganga, mimi dawa nataka, lakini hela hapa sina. Akamwambia basi Haraka iwezekanavyo rudi nyumbani, kimbia. Ukikosa tafuta hata kwa majirani, azima, kopa ulete, mimi naendelea kukishikilia ili tukipe sadaka, maisha yako yanyoke. Nikikiachia kinakuua, wa kwanza ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana ameenda nyumbani, amekopa pa kukopa wapi, ameshinda anakopa, hakuna aliyempa pesa. Pesa yenyewe inahitajika shilingi ngapi? 20,000. Kila anakokwenda anaambiwa hatuna pesa kukuazima. Marafiki wote hata simu hawapokei. Sasa akalala. Usiku anapigiwa simu anaambiwa, ehe, umekuwa mjanja eh? Au unataka nikiachie? Asema mganga, nimejitahidi kadri nilivyoweza, nimekosa pa kukopa. Akamwambia, sikiliza, naona unanitania. Asubuhi mapema iwezekanavyo, kimbia kwangu mara moja na hiyo pesa, ili tukipe hiki kitu sadaka, vinginevyo nakiachia. Basi asubuhi mapema saa 11 mimi niko nahubiri nje ya kanisa hapo barabarani, nawaambia watu wa Nyambwela, mmempata Kristo, msimkatae. Yeye ni Bwana wa mabwana. Sisi sio maadui, tumekuja kuwatoa utumwani, kwenye utumwa na magereza mliofungiwa miaka mingi, mkaambiwa huyo ni Mungu. Tumewaletea Mungu wa kweli ambaye huwezi kulogwa. Akapita anasikia Yaani siwezi kulogwa. Tumewaletea Mungu wa kweli. Wewe unayetegemea ilizi, wewe ambaye unakwenda kwa waganga, waganga wa kienyeji ni wahuni. Alivyosogea akaniangalia, mimi simuoni, naendelea kuunguruma. Kumbe alivuka afu akarudi tena akakaa pembeni pale, anasubiri nimalize. Nilivyomaliza bado nikagizagiza, nasengeta spika yangu niingize ndani. Ananiambia, mchungaji, mchungaji, naweza kuongea na wewe? Hebu tuongee, una shida gani? Yale yote uliohubiri ni mimi, yale yote ya waganga ni mimi, anayeteswa na waganga ni mimi. Nikamwambia naam, njoo basi tuongee. Tukaingia ndani ya kanisa, tumekaa, ni alfajiri mapema. Unasumbuliwa na nini? Akaanza kunielezea, nilienda kwa mganga nikapewa, nikaambiwa kalete mayai 4, tukarusha, ikatokea kidubwasha hivi na hivi hivi na hivi, nikakopa kopa huko na huko na nini na nini, nimekosa. Sasa hivi niko naenda Kariakoo kwangu, niangalie basi hata pa kuiba, maana kisije kikaachiliwa kikaniua. Nikamwambia namba ya mganga unayo? Ninayo. Tena ameniambia mapema sana. Nikamwambia umepata mganga zaidi ya mganga, na mganga huyo ni Kristo Yesu. Hautakufa, utaishi milele, utakaa. Sisi tuliomwamini Kristo, hata mwili ukichakaa hatufi milele. Ananiangalia usoni, hatufi milele. Nikamwambia hatufi milele. Mimi kilala, sisi tunakuwa hai milele na milele, maana mwanadamu ni roho wala sio mwili.
Amen.
Usiogope, waweza kuwa mwili lakini wakashindwa kuifanya roho yako. Ananiambia sasa usinicheleweshe cheleweshe, kama una 20,000 nikope nikimbie kwa mganga. Anambia umelogwa. Yaani na mimi niliyekuwa nakuhubiri habari njema nikukope. Msicheke. Hivi watu wametega sikio kweli kweli wananisikiliza. Pastor unaelekea wapi? Mbona kama mimi hivyo? Watu wanateswa. Nikikwambia ni wahuni, waganga wa kienyeji ni wahuni. Sikosei maneno. Ni wahuni, ni takataka, ni matope, wanapeleka watu kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa.
Advance TV, Praise and Worship ya Advance TV.